Lakini akaja shehe wangu Othman Michael, Mwenyezi Mungu akujaze jaza njema. Hakika hii ni darasa katika madarasa. Mimi mwenyewe sitamani hata kuongeza chembe moja ya neno, nataka nsiongee ili niendelee kutafakari maneno yako. Mungu akujaze jaza njema na akupe umri mrefu. Hakika Mwenyezi Mungu wakati nadhani anamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mimi shehe wangu sio nani sana, sijaingia sana huko. Alishusha haya akasema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi wanadamu nimewaletea kiigizo chema, na si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila tunalofanya hapa tunamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini miongoni mwa hao pia akaleta uswatun hasana ambao kina Sheikh Othman na mashehe wangu wote ambao wamefika hapa. Hivi ni viigizo vyema ndugu zangu. Sheikh Abdu, Sheikh Wakata, asante sana kwa kunialika. Wallahi sikutegemea kwamba ningekutana na raha na radha kama hii ya leo. Sijawahi kuipata wallahi. Shehe, umepika nyoyo za watu, nikiwemo mimi kama mtumishi wenu kwenye mambo ya siasa, mambo ya serikali. Hakika umetukonga nyoyo. Halafu ukizingatia ni mtoto wenu mwenyewe, mmemlea wenyewe, mmemzaa wenyewe. Angalia raha iliyoje. Sheikh Othman mimi namfahamu sana, ni mtu mkubwa sana. Hata kukubali kuja hapa sio kwa sababu tu kwamba amezaliwa maeneo haya, amesomea maeneo haya, amekulia maeneo haya. Ana mapenzi makubwa sana na ana elimu kubwa sana. Ndugu zangu, tuendelee kukuombea sisi ndugu zako na tukuahidi tuko pamoja na wewe. Na shehe wangu, sitaki nirefushe maneno kama alivyosema kwamba maneno ambayo wameongea wazungumzaji wawili waliopita yanatosha sana, yanatosha sana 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 sana. Mimi labda niende tu kwenye mambo yetu ya siasa, kwa kuwa jukwaa hili nyinyi ndio wenye mbunge. Mbunge mimi natokea Gare. Kwa wale ambao ni wageni wanafika hapa, mimi nimezaliwa Gare, nimekulia Gare, nimesomea Gare. Isitoshe ndugu zangu, nadhani wale ambao wanapita njia ya Yamba kule wameona zege lililomwagwa pale. Megwa zege zaidi ya mita 500. Kwa hiyo tunaenda kumalizia. Sheikh Othman, wewe ni mwenyeji huku. Ule mlima sasa hivi kama tuko Ulaya. Tunaenda kumalizia tena mita 500 kwa ajili ya kumalizia kutoka pale ilipoishia mpaka mlimani kule. Kwa hiyo mambo tunasema wajabati. Sheikh wangu, Sheikh wa wilaya na ndugu yangu Othman, tumeenda mbali zaidi. Wewe ni shahidi, wakati unakuja kwa Lushega kule kwenye maulidi uniambia bana, na sisa wewe ni mbunge, naomba uweke umeme kwenye msikiti huu. Shehe wangu, dua zimekuwa makbul. Sasa hivi nadhani umeme unawaka pale. Mambo ni swadakta kabisa, mambo ni salama safi kabisa. Lakini hizo ni dua zako na maelekezo yako. Lakini kwa kuwa kila unapoelekeza au kila ninapoelekezwa mimi namtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, basi mambo yanaanza kufanikiwa. Sifanyi mimi ila mpaka Mwenyezi Mungu aridhie. Kwa hiyo mambo pale shehe wangu, mambo ni mazuri. Nadhani wamekuletea salamu kwamba alichoahidi mbunge kimeshatimia. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa siku ile kwa kutoa maelekezo na kwa uwezo wa Mungu yametimia.